Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao si Waislamu, kwa sababu chaneli yetu hii inafuatiliwa na Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu. Leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakwenda kuwaletea adhkar tatu, adhkar tatu ambazo hizi Muislamu kama utazisoma kila baada ya salati subhi na salatu al-maghrib, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi katika swala zima la utafutaji wa riziki. Lakini jambo la pili, Mwenyezi Mungu atasamehe madhambi yako, na jambo la tatu ni sababu ya mja wewe kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukishikamana na hizi adhkar tatu ambazo utafanya asubuhi baada ya salati subhi na utafanya baada ya salati al-maghrib. Kwa ni kuombe mpenzi mtazamaji wa Msimbu Online TV, ni azime masikio yako, ni azime fikra zako, na wala usithubutu video hii kuipeleka mbele, kwa sababu nukta moja utakayekosa katika maudhui hii ya leo, basi kuna hasara kubwa sana utakuwa umeipata sana. Kwa hiyo vumilia kwa muda huu mfupi, uisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili uweze kuondoka na faida kubwa katika mada na maudhui ambayo leo tumekuletea biidhnillahi taala. Na kabla sijaenda kukupa hizo adhkar tatu, niwaombe wale ambao wanakuwa na maswali yao ya private, basi namba ya simu ya WhatsApp ni 0773 11 00 01 na Vodacom ni 0793 052 052. Twende sasa kakutajie hizi adhkar tatu ambazo utafanya kila baada ya salati subhi na utafanya kila baada ya magharibi. Hizi adhkar tatu mimi nitazirudia, kila moja nitakuwa nairudia hapa mara tatu. Lengo langu ishike, uikariri, na inshallah cha msingi kikubwa zaidi na wewe itumie na uweze kuifanyia kazi. Tuanze na ya mwanzo kabisa katika hizi adhkar tatu, na hii nitaisoma mara tatu. Ya mwanzo inasoma hivi: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bini'matika alayya abu'u bidhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Nairudia tena kwa mara pili. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bini'matika alayya abu'u bidhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Nitarudia mara tatu alafu nikupe maelezo yake. Nitarudia mara tatu alafu nikupe maelezo yake. Muhimu sana kuyasikiliza na kuelewa maelekezo yake hayo. Utasoma Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bini'matika alayya abu'u bidhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ndugu yangu, Kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mtu ambaye atasoma adhkari hii muda ule wa subhi, baada ya salati subhi, Mtume anasema mtu huyu katikati hapa kabla kufika maghrib, kama atakuwa amepatwa na umauti, basi mtu huyo ni mtu wa peponi. Haya ni maelezo yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani kasoma adhkari hii asubuhi, kabla kufika magharibi, mtu yule akapatwa na umauti, basi huyo ni mtu wa peponi kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama itakuwa amesoma adhkari hii jioni, yani baada ya magharibi, amelala, baada ya kulala akapatwa na umauti, basi mtu huyo biidhnillahi taala ni peponi moja kwa moja. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ni adhkari ya kwanza katika zile adhkari tatu ambazo leo biidhnillahi taala ninakwenda kukuletea na ninakwenda kukupa ili uweze kuzishika na uweze kuzikamata biidhnillahi taala. Twende sasa katika adhkari nambari 2. Tumeiona ya kwanza, tumeiona ya kwanza. Sasa twende katika adhkari nambari 2 ambayo nao ni muhimu sana mtu akaijua na kuweza kuifahamu. Namba 2 ni hii, inasema subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimati. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min adhabi al-qabri, la ilaha illa anta. Narudia tena hii ya pili, inasema subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati, Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, la Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min adhabi al-qabri, la ilaha illa anta. Hii ni adhkari ya pili Muislamu watakiwa uisome baada salati subhi pale ukasoma, na utarudia tena kusoma baada ya salati al-maghribi, utarudia kusoma adhkari hiyo ambayo kwamba nimekutajia. Ni muhimu ukahifadhi, ukajua na ukaisoma biidhnillahi taala, itakuwa raha sana endapo utakuwa umesoma hali ya kuwa unafahamu nini unachofanya. Lakini kikubwa zaidi nimekwambia kwamba adhkari hizi ukizisoma Muislamu, Mwenyezi Mungu anakufanyia upesi katika swala zima la utafutaji wa riziki, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yako. Lakini la tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa sababu ya wewe kuingia katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo kila mmoja analalamika kwamba hali za maisha zimekuwa ngumu. Kilio cha maisha kwa magumu ndio kilio cha kila mmoja, anakwambia hali ngumu, hali zimekuwa mbaya. Basi hii kitu naikupa hapa Muislamu inakwenda kurahisisha, inakwenda kuwepesisha swala zima la mtu utafutaji wa riziki yake. Kwa nimekusomea adhkari hizo mbili, twende tukamalizie na adhkari hii ya mwisho kwa siku hii ya leo. Tumeona ile ya kwanza ubora wake, tumeona hii ya pili. Sasa twende nikakupe hii ya pili. Ya pili unasoma Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ilman nafi'an wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Narudia tena, utasoma Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Utasoma dua hii nyakati za asubuhi. Ukimaliza hapo unasoma astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Hii astaghfirullah wa atubu ilaihi Utaisoma mara 100. Hii dua kusema kwamba Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbal, hii utaisoma mara tatu. Lakini hii astaghfirullah wa atubu ilaihi utaisoma mara 100, na hapa ndipo utapokwenda kumalizia zile adhkar zako. Utaanza na ile ya kwanza, utakuja ile ya pili, alafu utakuja hii ya tatu, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbal, astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa. Hii utaisoma takriban upate mara 100, itakuwa bora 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 zaidi kama utakwenda mara hizo 100. Kwa hiyo hizi, ndugu yangu katika imani, nimekuletea siku ya leo ni adhkari tatu ambazo zikamate, zishike na nenda kazifanyie kazi biidhnillahi taala. Utakwenda kuona muujiza mkubwa sana katika hizi adhkari tatu ambazo leo biidhnillahi taala nimekuletea. Bimaana zikamate na nenda kazifanyie kazi biidhnillahi taala, ili uweze kuona muujiza na maajabu ya adhkari hizi biidhnillahi taala. Kwa hiyo na imani kabisa ndugu yangu Muislamu, utakuwa umezishika, utakuwa umezikamata, na cha msingi tu basi uende ukazisome kama tulivyoelekezana. Na usomaji wake, ile ya kwanza unaisoma mara tatu, alafu hii ya pili unaisoma mara tatu, alafu hii ya tatu utaisoma mara tatu, isipokuwa hapo kwenye astaghfirullah ndio utakwenda kusoma mara 100, mara 100 itakuwa tayari umefikisha ile idadi ambayo kwamba inayotakiwa biidhnillahi taala. Baada ya kusema hayo, kwa leo tutaishia hapa. Tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lijalo la adhkar na dua inshallah. Na kama una maswali yako unaweza ukaacha komenti yako hapo chini, labda kuna kitu, kuna sehemu hujaelewa jambo, unaweza ukaacha komenti yako hapo chini tukaenda kuyajibu biidhnillahi taala, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Na niwaombe ndugu zangu wale ambao wanapita katika darasa zetu hizi lakini bado watu hao hawaja subscribe, basi wasubscribe ili mradi waweze kupata faida kubwa kutokana na darasa na maudhui mbalimbali ambayo kwamba tunaleta katika darasa zetu hizi. Kwa leo inshallah tutaishia hapa. Mimi na nyinyi tutakutana katika kipindi kijacho na katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua, pamoja na nasaha mbalimbali zinazohusu dini yetu hii ya Kiislamu. Mpaka hapa, wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.